Kwanza nimejisikia kwa hotuba ya mkuu wa mkoa
Kwa kweli mi naona jamii bora tu ichanjwe.
Wananchi wilayani Kwimba wamempongeza mkuu wa mkoa wa Mwanza Engineer Robert Gabriel kwa elimu anayoendelea kuitoa kuhusu sintofahamu iliyojengeka kwenye jamii juu ya chanjo ya COVID-19 ambayo inaendelea kutolewa nchi nzima.
kuhusu na chanjo kama hii. Nimehamasika sana kwa sababu kitu kimoja. Kwanza nimejisikia kwa hotuba ya mkuu wa mkoa kwa kusikia hiyo taratibu ya kuchanjwa. Wenye zana potofu na waomba tu waachane na hayo matatizo ambayo wanayodanganywa, wasije wakayasikia yote hayo, ili tuendelee na chanjo ili tukae salama katika dunia yetu hii.
Kutokana na elimu hiyo, wananchi hao ambao awali hawakuwa na uelewa wa kutosha kuhusu chanjo ya korona wameamua kuchanja kwa hiari ili kujikinga na kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo.
Kwa kweli mi naona jamii bora tu ichanjwe ili kutokomeza ili gonjwa. Kilichonisababisha nichanjwe ni kujikinga na gonjwa hili la korona.
Aidha, mkuu wa mkoa amesema chanjo hii ina umuhimu mkubwa sana katika kuifanya Tanzania kupunguza na kumaliza kabisa ongezeko la maambukizi ya ugonjwa huu, huku akiongeza kuwa chanjo hiyo ni salama na haina madhara katika mwili wa binadamu.
Marekani, Ulaya imeua sana corona. Marekani wakaja na dawa yao, chanjo. Wametengenezea chanjo kadhaa ikiwemo chanjo ya Johnson Johnson. Ilikuja Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikubali kuchanja kama kiongozi ili kuthibitishia ulimwengu kwamba chanjo ni salama na yeye ni salama. Viongozi mbalimbali wa dini nao walichanja. Viongozi wakuu wa nchi, waziri mkuu, makamu wa rais, watu wamefanya nini? Wamechanja. Dawa ilikuja ndani ya mkoa wetu wa Mwanza na mimi pia nimechanja.
Elimu anayoendelea kuitoa ni moja ya kampeni ya serikali yenye lengo la kuwapa uelewa wananchi ili waelewe umuhimu wa chanjo kisha wafanye uamuzi wa hiari wa kupata chanjo hii dhidi ya ugonjwa wa korona, ambapo amefanya ziara na kuzungumza na wananchi wa kijiji cha Kadashi kata ya Maligisu, na amewataka kuondokana na fikra potofu zinazoendelea kuzagaa kuhusu chanjo ya korona.
Watu wanakuambia ukichanja akili yako inabadilika na mambo mengine ya uongo uongo. Huu ugonjwa ukianza dalili kuonekana, wewe kupona ni mapambano makubwa sana. Uende uwekewe oxygen, upambane mno. Na kama una magonjwa mengine nyemelezi, ugonjwa unakuangusha mapema mno. Kwa hiyo watu walengwa wa kwanza kwenye kampeni yetu ilikuwa watu wazima kuanzia miaka 35 40 kwenda mbele kuchanja. Usipochanja ugonjwa huu ukija, 50 utakuwa salama, 50 hautakuwa salama. Sasa lazima tuongee ukweli kama viongozi, tusidanganyane kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya gonjwa hili. Hapana.
Hata hivyo, mganga mkuu wa jiji la Mwanza Dr. Thomas Rutajunzibwa amewatoa hofu wananchi hao kwa kueleza faida ya chanjo ya korona, huku akisema mabadiliko madogo madogo ya mwili ni hali ya kawaida kwa binadamu, kama vile maumivu ya kichwa kwa baadhi ya watu, kuhisi uchovu wa mwili mara baada ya kuchanja chanjo ya korona na maudhi mengine madogo madogo ya mwili.
Hata chanjo yetu ya korona tunayoipata, sehemu utakapochoma hiyo sindano, sehemu ya bega la kushoto, utasikia maumivu, na kiwango cha kusikia maumivu kinatofautiana mtu kwa mtu. Kuna mwingine anasikia maumivu makali kulingana na maumbile yake, lakini kuna mwingine anasikia maumivu ya kawaida ambayo yanapita. Ukisikia maumivu kama yale ni kitu cha kawaida. Kuna wengine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, akichoma hii sindano anapata homa, siku moja mbili anapata homa, ni kitu cha kawaida. Hiyo homa ikitokea usishtuke, ni kitu cha kawaida, lakini ni wachache ambao wanapata dalili hizo. Mimi binafsi sikupata hiyo homa, lakini wapo wengine anaweza akajisikia mwili kuchoka, ni kitu cha kawaida, kinajitokeza siku moja mbili kinapita.